من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذين أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين.
Tafsiri.
Tafsiri: leo mmehalalishiwa kila vilivyo vizuri, na chakula cha wale waliopewa kitabu ni halali kwenu, na chakula chenu ni halali kwao, na mmehalalishiwa kuwaoa wanawake wema wa Kiislamu na wanawake wema katika wale waliopewa kitabu kabla yenu, ni halali kwenu kuwaoa mtakapowapa mahari yao, mkafunga nao ndoa bila ya kufanya uzinzi na kuwaweka wanawake kinyumba. Na atakayekataa kuamini, bila shaka amali zake za kheri zimepotea, na yeye katika akhira atakuwa miongoni mwa wenye hasara. Sadakallahu alazim.
Now listen, brothers and sisters, see, this brother has read the Quraan in Arabic and then the translation in Kiswahili. So straight away they understand what Allah is saying. This is a big problem in this world. People read Quraan, they read, they read, they get sawab, no more, no problem, but they don't know what the message of Allah is. Rasulullah said, "I'm leaving with you Quraan and my Sunnah." But not Quraan like this that you just get ajr. No. Quraan, you have to understand what Allah is saying. This is a message of Allah subhanahu wa ta'ala to us. If we really, really love Allah subhanahu wa ta'ala, we have to know what He's saying. So please keep on reading Quraan with the translation. By giving this Quraan of translation, we are helping people who don't understand Arabic, who don't understand the meaning. So please, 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 we keep on giving Quraan of Tafsir different, different places in this world. Not only Tanzania, China, America, India, Pakistan, all the places in this world where people don't understand Arabic, they should know the message of Allah subhanahu wa ta'ala by translation. Jazakumullah khair. We are very, very thankful, very, very happy, and we expect more, more, more from you, and we request you to keep on giving for Tanzania. Shukran.